Zali hivi nimekuona. Unaambie kisa na mkasa kunipeleka kwa wewe mganga wako escrow. Muongo. Na kuliwa hela yangu ya bure mimi nashindwa natukanwa. Kweli Farida?
Mungu kwanza akusamee.
Mungu anisamee na wewe Mungu akusamee tena sana. Zaidi ya sana Farida. Unanipeleka mganga ananikula hela yangu ya bure, sioni faida yoyote. Mambo ni yale yale.
Sikiza kwanza nikwambie kitu shogangu. Mimi kukupeleka kule sikuwa najua kama ule mganga ni mwongo, wala sikuwa kujua kama ule mganga ni tapeli. Unasikia? Mimi mwenyewe aisha nitapeli akanitapeli akanimaliza. Nikaona vitu vya waganga acha niachane navyo, nirudi kwa Mungu wangu. Hapa unaona Mungu wangu unatoka baharini kufanya nini? Kubatizwa.
Eti natoka baharini kubatizwa. Ama na wewe ushakuwa kama wewe mganga wako. Eh? Na wewe ushakuwa escrow wengine.
Ni kwa sababu unanikatikiza maneno nisiongei.
Ongea.
Unajua baharini nimeona nini mimi kwa jicho langu? Kama na ule pasteri ni wa mchongo, kama ni wa kweli, Mungu ndo anajua.
Unasemaje?
Wametoka watu kama ni mizimu, kama ni majini, kama mashetani, kama wanga wale, sijui. Mimi mwendo wazima kuja nakimbia barabara nzima mimi.
Nisikilize Farida nikwambie, usitaki kujiosha. Sawa? Ukitaka mimi nikusamee tuelewane na urafiki uendelee, basi nakuhitaji nyumbani kwangu. Sawa? Kwa sababu mimi nakosa amani juu ya zile pesa. Nadhani umenielewa. Na cha pili, ukila vya umbwa jiandae kukimbia. Sawa? Kwa hiyo nakuhitaji nyumbani haraka upesi.
Usijali nitakuja, kwa sababu hata mimi hizo pesa sio mimi nimezila.
Vizuri sana. Ole wako Farida, usije nyumbani na kurudilia emo tena. Ole wako.
Acha nikapumzike, nitakuja.
Nipe kwanza chungwa ndugu yangu.
Kukupa nakupa chungwa tu, acha tugawane
Nipe tu ndugu yangu.
Konkini.
umaskini, ila shika hii. Mimi nikuuliza kwanza swali, kwani nakufananisha au ndo wewe?
Mimi?
Konkini.
Inawezekana unakuwa unanifananisha kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Unajua watumishi wa Mungu tunajulikana na watu wengi.
Au sio? Wewe Yohana Mbatizaji eti. Sasa basi tusiende mbali, sawa? Nafikiria hii sura sio ngeni kwako, naikumbuka vizuri sana. Juzi tu, juzi hazijapita siku nyingi, juzi. Ehe, ushakumbuka eh?
Hapo kidogo mtumishi wa Mungu naona kumbukumbu imenijia.
Sawa, Yohana Mbatizaji. Sasa tusende mbali. Hata hivi kukutana ni kama Mungu tu. Baba, hela yangu vipi? 30,000 parefu eh?
Ndugu yangu.
Hivi kwanza ngoja. We ni mchungaji kweli au ndo wale wale?
Baba.
Kasoro majina.
Mimi nimechaguliwa kufanya kazi ya Mungu.
Eti.
Sijajiweka kwenye kazi ya Mungu. Nimepewa kibali nifanye kazi ya Mungu. Majaribu na mitihani ni sehemu ya kawaida kwa sisi watumishi. Nyinyi mmenikumbusha juzi kwenye ubatizo. Yale ni majaribu madogo ambayo tunakutana nayo, yapo makubwa. Hebu angalia mfano. Yupo Ibrahimu. Ibrahimu alipata mtoto uzeeni, Isaka.
Mwanangu, naona unaniingizia usiku. Sawa? Achana na Ibrahimu, achana na Isaka, sawa? Achana na majaribu makubwa makubwa na mengine madogo madogo, hayo unajua wewe.
Baba hela.
Sasa hela mimi natoa wapi? Umekuwa ni shuhuda.
Wewe unaanzaje kwanza kubatiza watu na waomba hela? Unajua siku ile mimi nimekustukia juzi, nimekustukia nikasema toka tu, watu wameanza kubatizwa, mbona sijawahi kumuona yani mchungaji akaomba hela, lakini wewe pale uliomba hela.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Nigee hela.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mpendwa. Unapompa Mungu, unapotoa kwa sababu ya Mungu, kudai ni dhambi.
Wewe. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo michongo mimi mwenyewe naijua. Hiyo naijua. Na humu mimi humu mjini downtown kitambo, yani Toto Town, ukisikia Toto Town, mimi Toto Town mwanangu si oya usinizingue mwanangu, nigee hela yangu.
Hela sikia nikwambie mpendwa.
Weka hela, hakuna cha mpendo au cha mpenzi, nigee hela.
Ngoja basi, ngoja basi. Unajua hakuna kitu kizuri kama watumishi wa Mungu kuongea taratibu kwa ustaarabu.
Mimi sio mtumishi wa Mungu. Usinichanganye, mimi muumini wa kawaida. Alafu ile hela nimeisotea kitambo. Nimeisotea sana tu.
Sasa iko hivi.
Nipe hela.
Iko hivi, ngoja basi. Kama unaona ni haki kumnyang'anya Mungu ulichompa, basi mimi nipe muda.
Wewe mimi sijampa Mungu, sijaonana na Mungu popote popote pale. Nilionana na wewe.
Mwili huu lakini mwili.
Mwili huo ndo nakwambia wewe huyu sijaonana na Mungu.
Mwili unaumia huu.
Kwani wewe Mungu? Nigee hela.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Mimi kusema ukweli, niwe tu mkweli. Siku ile kwanza mliniachia msala. Jambo lililotokea mliliona. Vile si vinyamkera si vidudu gani vile.
Kontini.
Hata shilingi 10 mimi hawakuniachia. Nusu nije na mguu mpaka nyumbani. Hela yote walibeba. Kwa hiyo mimi nipe muda.
Mwanangu usinipange, nigee changu.
Nitakutafutia hela yako.
Nige wewe una hata kukutana hapa tu bahati.
Mimi nimekuzoea.
Ye bagabo.
Nimekuzoea. Baba. Umekuja muda mwafaka. Ndugu yangu. Kama nilivyokuwa nakuhadithia hela siku ile huyu bwana hata shilingi 10 mimi hawakunipa. Kwa hiyo chukua hela.
Kwani masuala ya hela mwanangu mimi na wewe tupo tunapiga story, masuala ya hela yanatokea wapi tena?
Baba unageuza ubao tena. Sema unataka hela.
Sio kugeuza ubao, masuala ya hela yanatokea wapi mwanangu?
Dai hela yako. Huyu ndio alichukua hela yako.
Unataka faranga?
Hakuna yoyote anayetaka hela hapa.
Wewe unataka hela, usiseme ukweli.
Kitaka faranga utageuka kuku
Haina haja, haina
Continue.
au njiwa.
haja. Haina haja mwanangu.
Continue.
Kwani mwanangu mimi na wewe tunazungumzia hela hapa, si tupo tunapiga story?
Ye bagabo.
Hakuna hela kama mwanangu mimi na wewe tunaongea tu kawaida.
Ukasaza kulaje.
Yaani tupo zetu tunapiga story baba.
Ye baba.
Ongea kwa mara ya mwisho. Anayetaka faranga atageuka kuku, afu atakuwa anawika kokoriko,
Kontini. Imbere usuze mwishwanje. Ye bagabo.
Sasa huku kuku za nini ndugu yangu?
atakuwa analia anawika. Ukasaza kulaje.
Mchungaji, kama nilivyokuambia, mimi mpaka kuja hapa maji yamenifika shingoni. Mi pasta nimekuja kutubu. Nimekuwa nikiibia watu pesa, nikijifanya mimi ni mchungaji, nikiwaambia watu naweza kufanya miujiza, watu wananipa pesa ninakula, na zingine zimekuwa zikiondoka tu kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mm.
Sasa kutokana na haya yote matukio nimeyaunganisha, nikaona kabisa Mungu hapendi nifanye kitu hiki, kwa sababu nimekuwa nikiona wengine ni wachungaji, ni matajiri, wanajenga majumba, wana makanisa makubwa, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana ndoto hizo, ili mimi niweze kupata fedha na niweze kuwa tajiri kupitia kazi ya Mungu.
Mm.
Lakini nimeona kwamba Mungu hapendi nitumike vibaya kwenye kazi yake. Unapolitaja jina la Mungu bure, hata Biblia imesema kwamba tusilitaje jina la Mungu bure.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nikilitaja ili kuweza kupata fedha. Sasa matukio kwangu yamekuwa ni makubwa ya hapa na pale, mara najikuta niko barabarani, mara najikuta nakimbizwa na watu, natokewa na watu kama wachawi, sijui mizimu, usiku silali, yani ni shida tupu mchungaji. Kwa mimi nimekuja kutubu, uniombee Mungu anisamehe.
Mm. Wow.
Yeah.
Sasa rafiki yangu, nataka nikwambie kitu hiki. Neno la Mungu linasema nitwatura ivyaha vyacu, niyo kwizera kandi niyo kwizigirwa, izotubabarira ibigabitiro vyacu.
Amen.
Haleluya.
Nagenda kubwire nti nturabe ivyo wagiye uracamo ngo nuko wabesha abantu, ngo nuko wabeshe banaka bajya na bariya. Ariko Imana ntabwo iraba ivyo. Iciza nuko witahuye, nuko utahuye yuko ivyo wakoze byose bwari uburyarya, ntabwo bwari ubugombe bw'Imana. Icyo nico shima Imana ko witahuye. Ariko nashaka utahure kino kintu kivuga ngo ivyo wakoze nta muhamagaro byari bifise. Ariko twisunze isomo ryo mu Migani 29 igice ca 18, haravuga ngo iyo hatari ihishurirwa buri wese yigenza uko yishakiye. Ivyo wakoze byose bisigura ngo nta hishurirwa bifise, nta hishurirwa bifise. Ariko ko witahuye, reka Imana ikongereza inkomezi kandi igutahuze kandi ikomeze kukugira neza. Ndizeye ko niyo kwizigirwa, nitwayizigira kandi ukongera ukayizigira, izobabara ibigabitabo vyacu byose twibaza ko ari imisozi, byose Imana izobitubabarirako. Haleluya.
Amen.
Nagenda akarorero ka Pawulo. Pawulo muri Bibiliya, Pawulo aratubwira yuko Pawulo yari umuntu yari umubeshi kandi yarica ubwoko bw'Imana kandi yarawutoteza kandi bikomeye. Pawulo, Bibiliya avuga ngo Imana imuhindurira amateka. Bibiliya avuga ngo Imana yahinduye amateka Pawulo kugira ngo ahindure ubwoko bw'Imana. Rero wewe kubwo witahuye, nawe ndakugereranyije nkande nka Pawulo. Reka Pawulo by'ukuri akubere akarorero, kandi Pawulo akubere ihinduka mu bugingo bwawe. Ubu ugiye guhinduka, hari icyo ugiye kwiyemeza, ugiye gukorera Imana, icyo ugiye gukora kugira ngo Imana ibashe kugira neza. Ubu je ngiye gusengera.
Amen.
Kandi icyo ugiye gukora, ugiye kwizera, wizere ko Imana ishoboye kandi Imana igiye kukugirira neza. Ntagiye muri byinshi, ndumva no gusengera.
Amen. Amen.
Ndumva wapfukama nkagushirako ibiganza.
Mungu.
Naomba.
Huyu ndo ule rafiki yangu anaitwa Farida, yule ambaye nilipeleka kwa mganga.
Wewe ndio umempeleka mke wangu kwa mganga, sivyo?
Ndio shemeji. Alikuja kuniambia.
Hivi? Hebu subiri. Umeanzaanzaje kumpeleka mke wangu kwa mganga ambaye ni mganga ambaye haeleweki? Hivi unajua dawa ambazo umempa huyo? Eh?
Mimi ule mganga tumeenda wote. Ushasikia? Sikujua kama ni muongo wala ni mkweli. Unanisikia? Kawaida waganga wa kienyeji mara nyingi ni wengi ni waongo, wengine ni wakweli. Hapo siwezi kuelewa nani mkweli au nani muongo, naendaga tu kubahatisha.
Subiri. Umempeleka kwa mganga ambao hujui kama ni wa kweli au ni wa uongo, sivyo? Ina maana ni mganga ambao wewe mwenyewe hauzoei, sivyo?
Sasa shemu, mtasemaje? Wanasema hivi, uongo wa mganga nafuu ya mgonjwa. Eh?
Tena sitaki maneno mengi. Ninachohitaji hapa ni pesa zangu ambazo nimempa mke wangu akakuletea wewe, ukampeleka kwa mganga wa uongo.
Lakini shemeji, mimi
Nisikilize. Unasikia? Mimi ninachohitaji ni pesa zangu. Hausitaki maneno kabisa. Pesa ndio ninazohitaji hapo. Na wewe, shut up. Sikiliza. Huyu ndio amekupeleka kwa mganga huyo? Basi muombe hela zangu.
Mungu,
Mimi ninachohitaji ni hela tu na si kingine.
Mungu basi nisikilize. Hela tulizimpatia mganga, hatukukula hela yako. Naomba unisikie.
Mimi nikusikilize wewe?
Please.
Kila siku napigia kelele, oh, mume wangu nataka niende kwa mganga, hii tatizo liishe. Hivi unaenda kwa mganga, pesa ambazo nimeshakupa au kampelekea kwa huyu, kama umeenda kwa mganga gani mimi sijui. Mimi ninachohitaji ni pesa zangu, tena mimi nakudai wewe. Simdai mke wangu.
Sikiza nikwambie, mimi hawezi kunidai frank kwa sababu mimi sikula hiyo pesa, wala sijaiona wala sijaishika mikono yangu. Unanisikia?
Hivi au unaona unasema uongo? Uliyempa pesa ni nani?
Ni mganga.
Mungu ni mganga.
Wewe ndio umeataka.
Shemeji, sikia nikwambie shetu kweli.
Wala mimi sitaji maneno, mimi ni pesa tu. What is now going on? Oh my God.
Shem.
Mume wangu. Farida, uko unanifaa nini?
What is the problem here? Hao mwanamke ameleta vitu humu.
Nasikia
Mimi nahisi ni rafiki yako ndio ameleta haya. Tena nisikilize, ni wewe kwa sababu kabla ushawahi kusikia hili wewe? Eh?
Wewe shemeji.
Hapa sio maneno.
Pesa umeshakula, afu majanga unatuletea ndani ya nyumba.
Orabashika. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamini Mungu uko mahali hapa, unaenda kutenda kazi. Ninaona nguvu za giza mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo ninabomoa kila kuta na falme za kuzimu, kila madhabahu iliyojengwa ndani ya nyumba hii. Leo ni mwisho. Ninatangaza vita, ninatangaza vita, ninatangaza vita kwa jina la Yesu. Nyumba yote inatakaswa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka ya kutesa watu, hamna mamlaka ya kuumiza watu, hamna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ninatangaza vita, ninatangaza vita. Malaika wako Mungu wakabomoe, wakaangamize, wakaharibu kila ngome, kila ngome za giza, za mapepo, za wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa uwepo wako, asante Mungu kwa neema yako, asante Mungu kwa baraka zako. Wewe ni Mungu ambaye ulisema tukuita utaitika. Ninaona Mungu ukiitika, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Mungu wa Paulo na Sila walioomba gerezani na milango ikafunguka, ndiye ambaye Mungu ninakuomba ufungue nyumba hii, ufungue nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, asante Mungu, asante Yesu, asante Yesu. Nyumba hii ninaitakasa, ninaweka ulinzi wako Mungu, ukatawale tena mahali hapa, asiwepo nguvu za giza wala wachawi wala waganga wa kienyeji watakaogusa katika nyumba hii, ikawe ni moto tanuri, kila adui atakayeinuka, Mungu akutane na wewe Bwana. Asante Yesu. Sogea, sogea. Haleluya.
Wewe si yule mganga huyu?
Ni yeye.
Mganga?
Na ametukandamiza huyu mshenzi huyu.
Ndiyo mume wangu.
Huyu ndo mganga mwenyewe huyu.
Huyu huyu.
Amekula hela zako kuna tudai.
Afu dada mzuri jamani, mchawi.
Nasikia hata haya, nasikia.
Jamani, kweli wala hakuna uongo mliosema hapa. Mimi nilikuwa ni mchungaji ambaye situmiki mbele za Mungu sawa sawa. Nilikuwa nikitumia jina la Mungu ili niweze kujiingizia kipato. Lakini kumbe Mungu alikuwa hapendi mimi niweze kutumika katika njia hiyo. Kama mnavyoona, wachungaji wengi sasa hivi wametumia njia ya Mungu kama ni sehemu ya kujiingizia kipato. Kwa na mimi nikaingia katika hiyo njia ili niweze kupata fedha. Ndio maana nimekuwa nikipitia changamoto, mitihani mingi. Hata pesa zenyewe ambazo nimekuwa nikizipata kwa watu kwa kuwatapeli zimekuwa hazinisaidii chochote. Hawa wamekuwa wakija wanachukua, mara najikuta zimepotea katika mazingira magumu. Usiku nalala naona vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo juzi tu ni shahidi, wenyewe mmeona tulivyokuwa katika ubatizo, mambo yaliyotokea.
Au kuna tudai umetumikisha tumikisha, maana mimi nawe sikuamini. Hela zetu umekula.
Baada ya hapo niliamua kwenda kutubu. Nikaokoka, nikasema hii kazi niachane nayo kabisa. Kwa hiyo hivi niko natafuta namna ya kuweza kuwalipa wale watu ambao niliwatapeli. Kwa hiyo nikaona nirudi hapa kwa sababu mara ya kwanza aliniita watu hao wakiniambia kwenye hii nyumba kuna shida. Hawalali. Nikaona mahali ambapo napaswa kuanzia kazi ni katika nyumba hii ambayo nilianzia na mimi kwenye huduma ya utapeli.
Maana ulitulia hela zetu kule baharini tunaenda kutubatiza wewe.
Pastor, mimi nichukue muda huu kukushukuru kwa sababu najua wakati ulikuwa hapo katika nyumba hii tumekutendea mabaya kweli.
Ningekushika.
Ila kile ambacho umetufanyia leo tunakushukuru Pastor. Yaani tulikuwa tumeshateseka humu ndani mimi na mke wangu huyo.
Kweli.
Yaani sijui nikwambie nini Pastor.
Shemeji na wewe usikuwa umesema ni mimi ndio nimetoa mauchawi.
Nihurumie shemeji.
Mimi zaidi ndo niombe msamaha kwa sababu nimewakosea. Na ndio maana nikasema roho ikakataa, nikasema nirudi ili niombe msamaha. Na kwa bahati nzuri nimekutana tena na visanga kama hivi. Lakini yote na yote tumshukuru Mungu na niombe wote kwamba tumekosea. Mimi ninashukuru kama mmenisamehe. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Sio kila mchungaji tunayemuona nadhani ni mchungaji wa kweli. Walio wengi wanatumia jina la Mungu ili kupata pesa. Na mimi niliingia kwenye mkumbo huo. Lakini Mungu hakupenda niweze kuibia watu, niweze kudhulumu watu. Ndio maana kila nilichokuwa nakifanya kilikuwa kinaenda tofauti. Hawa ndio ambao walikuwa kama mimi ni kama mfanyakazi wao.
Lakini Mungu leo amejidhihirisha kwa kuonyesha kwamba na hawa hawakuwa watu wazuri. Ndugu zangu, hatimaye mmeona nguvu ya Mungu. Nilikuwa wa mchongo, sasa hivi nimekuwa wa ukweli.
Amena.
Sasa
Haleluya.
Amena.
kwa kitendo hiki ambacho kimetokea, mmekuwa mkiwatesa watu kwenye nyumba za watu, mkitumia watu kuwapa magonjwa, kuwaletea matatizo, kutengeneza ajali na vitu vingine vibaya. Lakini leo Mungu na nyinyi kama alivyoniokoa mimi, hata nyinyi Mungu anawapenda leo, kwa sababu maamuzi yapo kwenu. Hivi mlivyo watu, tukisema watoe nje kwa hizi nguo mlizovaa, mtapigwa mawe, mnaweza hata mkauawa.
Wakutubu wewe.
Kwa hiyo sijui labda nyinyi mnasemaje.
Yaani hiyo tu mateso ambayo tulikuwa tunapata humu ndani nyinyi wawili tu.
Hao umeona.
Mke wangu.
Unaona?
Jamani, mtusikilize basi na sisi. Mbele ya yote nawaomba msamaha. Mimi na mwenzangu naomba msamaha, na tunaamini kama Mungu yupo kabisa. Sisi kama tulikuwa tunafanya hivi ni kwa sababu ya kujipatia kipato kidogo tu. Haikukuwa ndo kazi yetu. Ila leo naamini kama Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo jamani, naombeni mnisamehe kwa niaba ya mwenzangu, naomba mtusamehe sisi wote.
Amen.
Ukimaliza kutubu kwanza ulipe hela za watu afu tukusamee.
Hapana. Mtu akiamua kutubu, hayo yote hayana maana. Kwa sababu hata kikurudishia tu hela alizokutapeli hazitakusaidia chochote.
Pastor, sisi hatuhitaji hela, tunachohitaji ni amani katika nyumba hii.
Amani ndio.
Amen. Ni kwamba sisi wote ni wakosaji. Kama wanatubu na wanaamini kwamba wanaomba msamaha kwa walichokuwa kikifanya, hatuna budi kuwasamehe. Mimi nimekuwa ni mchungaji tapeli, hawa wamekuwa wakitumia njia ya uongo kuleta magonjwa kwa watu, kutengeneza maajali ili wao waweze kupata kipato. Lakini pia na nyinyi mlichukua hatua ya kumwacha Mungu na kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna mwanadamu aliyekamilika, na hii dunia ina siri, ina mambo mengi sana ambayo sisi hatuyajui. Zaidi ya yote, tumrudie Mungu wote. Amen.
Amen.
Mko tayari tuongoze sala ya toba? Mko tayari niongoze sala ya toba? Mko tayari kuachana na kazi zenu zote na kumrudia Mungu? Amen. Tuombe.